Kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV Blessed Sunday. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.
Asante sana na bila shaka hujambo asubuhi ya leo Jumapili. Karibu sasa kwenye Amka na Tumsifu Mungu. Tuko hapa mpaka saa 3 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Alois Nyanda na ndiye nitakuwa nikiongoza majadiliano hapa, na leo tupo tunajaribu kuona mambo ya madhabahu ya uzima ya amani. Tunajaribu kuona hasa kwa upana wake nini maana ya madhabahu, na hilo ndio somo kuu leo tutajikita hapo baada ya kutoka kutazama nyimbo mchanganyiko. Niko na Emmanuel Makuliga na Elisha Ndaro kuhakikisha basi kila kitu kinakaa sawa. Maoni yako muhimu tuma kwenye nambari ya simu ambayo unaiona hapo. Tuko moja kwa moja pia mubashara kwenye mitandao ya kijamii Amka na Tumsifu Mungu, lakini vile vile pia tuko kwenye habari Star TV, YouTube na kule Facebook, kote huko tuko moja kwa moja. Mimi ni Alois Nyanda na kama nilivyokujuza tu awali, hasa wiki iliyopita, bado niko na Kuhani Elisante. Huyu ni kifaru wa Yesu. Tumekuwa naye hapa majuma sasa mawili mfululizo kutupa masomo wakati Yesu Kristo anafufuka. Basi tulimleta hapa akatupa somo zito sana linalohusu kufufuka kwake Yesu Kristo kwa Wakristo ulimwenguni kote na kusherekea kule kuwa kuna maana gani. Na kama unakumbuka tulijaribu kutazama pia mateso wakati ule, na sasa amerejea tena, tunazungumza madhabahu ya uzima na amani. Tuko naye hapa, nini maana ya madhabahu? Kuhani Elisante, karibu sana.
Asante sana.
Nakushukuru sana kwa kuja. Asante sana, umependeza asubuhi ya leo.
Karibu sana. Ninashukuru sana pia.
Nimefarijika sana.
Asante sana.
Asante sana. Na kabla sijaanza, na ningependa tuweze kuomba kisha tujikite katika somo letu la leo. Karibu sana baba.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu, ninatamka baraka na mema kwa ajili ya kipindi hichi ambacho ndugu wasikilizaji na watazamaji ambao wanatutazama, Yesu, neema yako iwe juu yao na nguvu zako ziwe juu yao, na kila mmoja anasikia kipindi hichi, Yesu umtoe katika kila hali yoyote ile ya kifungo au nguvu yoyote ya giza ambayo inafuatilia katika maisha yake. Nuru yako itawale na uzima wako uonekane na amani yako Yesu ipate kuonekana juu ya nguvu ya madhabahu siku ya leo. Amen.
Amen. Asante sana.
Asante.
Sasa tumerejea na mimi nataka nijikite moja kwa moja katika mjadala.
Ndio, ndio, ndio.
Watu wengi husikia madhabahu, madhabahu, madhabahu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Amesimama madhabahuni bwana yule madhabahuni. Somo hili nataka hata mimi liniingie leo.
Ndio, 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 ndio.
Nini maana ya madhabahu? Na pengine iko tofauti tukianza kusema madhabahu ya uzima na amani. Kwani madhabahu mengine huwa sio ya uzima na amani? Tuanzie kwanza hapo, kwa maana madhabahu ni nini?
Asante.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana ndugu Nyanda. Madhabahu ni mahali ambapo watu wanakusanyika kwa ajili ya kuabudu. Madhabahu ni mahali ambapo watu wanakusanyika kwa ajili ya kuabudu. Kwa hiyo neno madhabahu maana yake mahali pa kuabudiwa au mahali watu wanapoabudu. Lakini wanaabudu kwa namna gani? Lazima wakusanyike. Kwa wanapokusanyika pale panakuwa panaitwa madhabahu. Kwa kuna kusanyiko, lakini jambo la pili kuna kuabudu. Kwa pale panakuwa ni madhabahu. Na hili lina watu wengi, sio wote, lakini watu wengi linawachanganya sana juu ya kuelewa kwamba madhabahu ina nguvu hata kuliko jengo la kanisa lenyewe au hata kuliko mahali au jina la dhehebu lenyewe. Kwa sababu madhabahu ndo kitu cha pekee ambacho kinaleta connection, kinaleta muunganiko kati ya watu na Mungu mwenyewe, yani Yesu mwenyewe. Kwa hiyo unakuta pasipo madhabahu hakuna Mungu. Na pasipo madhabahu hakuna wokovu. Na pasipo madhabahu pia hakuna ukombozi. Kwa hiyo madhabahu ni kiini. Ningeweza kutoa mfano kwamba ni sawa na kitovu kwa mwanadamu. Kwa hiyo madhabahu ni kitovu. Ni kitovu kabisa, kwa sababu ndipo mwanadamu anaponyonya na kulishwa mambo yote ya kiroho. Na jambo lingine pia lazima watu watambue kwamba madhabahu ipo hata mbinguni. Madhabahu ipo hata mbinguni. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 8, utaona pale kwamba mbinguni kukawa kimya, na baada ya hapo tunaona kabisa malaika walisimama na kuomba kwa ajili ya kuchukua uvumba ambao ni maombi ya watakatifu. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, hata alipoifungua muhuri ya saba kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa, nami nikaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Naona malaika akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Kwa unaona mbinguni kuna madhabahu. Na ndio maana mbinguni hakuna dhehebu. Hakuna dhehebu wala kanisa maalum. Lakini tunaona mbinguni kuna madhabahu. Kwa nini kuna madhabahu? Kwa sababu ndio mahali ambapo ule ufalme wa Yesu mwenyewe, yani inamaanisha ufalme wa Mungu mwenyewe unatenda kazi katika inatenda kazi katika jamii au katika watu au katika kusanyiko kupitia madhabahu. Kwa pasipo madhabahu, tunaweza kusema pasipo madhabahu hakuna Mungu wa kuabudiwa. Pasipo madhabahu hakuna ukombozi. Pasipo madhabahu hakuna uponyaji. Na madhabahu ndo kiini pekee ambacho kinafyatua au kinatoa uzima kwa ajili ya watu. Na kinachoshikilia madhabahu ni moto. Madhabahu lazima iwe na moto. Sasa moto huu simaanishi ule moto wa kuwasha kiberiti na tukaita fire kwamba moto sasa jengo linaungua. Hapana, ni moto ambao unateketeza falme za giza. Unapoona kwa mfano mtumishi yote anakemea, anaomba, anatoa mapepo, anakemea mapepo, anakemea nguvu za giza, unaona yanapiga kelele, kuna hali fulani inaleta kama taharuki katika ibada, na hile ni moto. Ule moto sasa ambao huu moto hauji hivi, lazima madhabahu iwe na nguvu ya jina la Yesu. Kwa madhabahu ikishakuwa na nguvu ya jina la Yesu, ule moto lazima utatokea.
Okay. Kwa hiyo ni kila kanisa lina madhabahu au ni sio kila kanisa lenye madhabahu?
Mahali popote palipo na mkusanyiko kuna madhabahu.
Kwa eneo lolote lenye mkusanyiko.
Lakini kusanyiko ambapo watu wamekusanyika kwa lengo la kuabudu, tayari
Kwa hiyo hakuna eneo la kusema madhabahu yamejengwa.
au ni eneo lolote ambao, kwa hiyo tukitoka hapa tukaenda Sabasaba pale tukakusanyikana watu alafu tukaanza kusali pale, panakuwa na madhabahu eh?
Madhabahu ndio. Ndio. Mm-hmm. Sasa madhabahu ni mahali popote, lakini palipowekwa wakfu. Palipowekwa wakfu. Yaani huwezi tukaenda sokoni kwenye kwa sababu pale kuna sokoni kuna watu wengi wananunua na kuuza, ukafika pale ukasema tayari madhabahu. Hapana. Yani madhabahu ni mahali. Kwa hilo neno mahali ni muhimu sana. Yani mahali. Ndio maana nimesema madhabahu ni mahali watu wanapokusanyika kwa ajili ya kuabudu. Mahali. Mahali. Iwe ni mahali fulani ambapo pamewekwa wakfu. Ndio maana hata katika shughuli za kiserikali unaona kabisa kwamba unakuta wanazindua, wanasema wanaweka jiwe la msingi. Labda inajengwa hospitali au inajengwa benki au inajengwa kitu chochote cha kijamii. Unaona pale hata shule kuna jiwe la msingi. Wanaweka jiwe la msingi. Sasa madhabahu ni jiwe la msingi la kanisa.
Okay.
Madhabahu ni jiwe kuu, ni jiwe la msingi. Unaona Yesu anasema yeye ni jiwe kuu la pembeni. Kama yeye ni jiwe kuu la pembeni, maanake ni msingi ulio imara. Na ile jiwe kuu la pembeni ndio linaloshika majiwe yote, ndio linaloshika nguzo zote. Kwa Yesu ni msingi, ni msingi katika madhabahu. Ndio maana lazima madhabahu iwe na jina. Kama madhabahu haina jina, maana yake inakuwa wanaabudu katika mahali ambapo hawamjui Mungu wao. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17, utaona pale kitu kikubwa sana ambacho Paulo anazungumza. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 22 hadi ule wa 23. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu yaliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Bali mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Kumjua.
Naona? Kwa hiyo madhabahu inazungumzia juu ya kuabudu, lakini watu wanatakiwa kuabudu wanachokijua. Unachokijua. Kwa mfano, ukimuuliza mtu unamwabudu na sana mwabudu Mungu, Mungu aliumba mbingu, dunia, nchi, bahari, mito. Lakini je, huyu Mungu analo jina lake? Analo jina? Kwa sababu madhabahu, nguvu ya madhabahu pia ni jina. Ndio maana tunamwona Elia kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Tunamwona kabisa pale Elia anazungumzia juu ya kujenga madhabahu kwa jina la Bwana. Amesema kwa jina la Bwana. Huyu Bwana aliyejifunua kwetu si mwingine sana na Filipi ile sura ya 2 mstari wa 11 ya kwamba huyu Bwana ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona Elia anaweza kujenga madhabahu ambao hiyo madhabahu imejengwa kwa ajili ya jina la Bwana Yesu. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 utasoma ule mstari wa 24. Unaona, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Mungu yule ajibuye kwa moto awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema maneno haya ni mazuri. Unaona? Kwa hiyo pale tunachokiona ni kwamba madhabahu ili iwe na nguvu lazima pia iwe na jina. Kwa lazima iwe ni mahali, na ikishakuwa mahali tena inatakiwa iwe na jina. Kwa sababu ziko madhabahu nyingi. Ndio maana nimesema ni mahali popote watu wanapokusanyika kwa nia ya kuabudu. Lakini unaona kinachotofautisha ni jina. Kwa mfano mtu yote anaitwa Mkristo. Mtu yote anaitwa Mkristo. Kwanza Mkristo ni jina. Ili pia ni vizuri nimepata nafasi ni kumbuka kulisema. Mkristo ni jina. Unajua watu wengi wanafikiri Mkristo wanajua ni dini.
Sio dini.
Mkristo ni jina. Ukisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, unaona kabisa pale ya kwamba mtu yeyote mwenye jina la kuitwa Mkristo asione haya, maana amtukuze Mungu kwa jina hilo. Kwa Mkristo pia ni jina, ambao jina hili maana yake wewe ni mfuasi wa Kristo. Ukisoma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari ule wa 16, anasema lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Kwa hiyo Mkristo ni jina. Kwa hiyo ndio maana unapokuwa Mkristo lazima uwe na madhabahu. Na ile madhabahu ndio inayokusaidia wewe kudhihirisha kwamba unaye Kristo. Lakini madhabahu lazima iwe na moto. Na ule moto wa madhabahu kazi yake kubwa ni kuleta amani kwa watu, ni kuleta uzima, ni kuleta uponyaji, ni kuleta ufungulivu. Kwa sifa kubwa ya madhabahu lazima iwe na moto.
Okay. Na lazima iwe na moto. Unavyosema iwe na moto na unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba iwe na nguvu ya kuteketeza falme za giza. Kwa sababu kanisa, Yesu aliweka kanisa kwa lengo moja kubwa. Anasema, alimwambia neno kanisa limeanza kuonekana kitabu cha Mathayo, kibibilia kimaandiko. Mathayo sura ya 16 ile mstari wa 18, tunaona pale ndipo Yesu anamwambia Petro ya kwamba kupitia wewe nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Unaona, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari ule wa 18 anasema nami nakuambia wewe ndiye Petro. Anamwambia sasa wewe ndiye Petro. Juu ya mwamba huu, mwamba ni upi? Yesu Kristo ni mwamba. Yeye ni mwamba wa miamba yote. Yesu Kristo ni mwamba. Anasema nitalijenga kanisa langu. Unaona? Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo lengo la kanisa na lengo la Yesu kuweka madhabahu katika mahali pake ni kuishinda milango ya kuzimu.
Kwa hiyo ikitokea hapa akaugua Makuliga na tukamwona huko hapa na Makuliga akaombewa hapa na akapona.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tunaweza kuita madhabahu kwa sababu yanaponya. Moja ya sifa kubwa unayosema ni pamoja na kuponya, kuwa na moto.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo matendo yanaweza kufanywa na wewe katika eneo lolote la kuponya linaweza kuwa ni madhabahu.
Umeuliza swali zuri sana. Madhabahu, nimezungumzia kuna madhabahu ya mahali. Lakini kuna madhabahu ambayo ni mtu. Kuna madhabahu ambaye ni mtu. Na huyu mtu anaweza kutembea akaenda mahali popote. Lakini tunapozungumzia madhabahu, nimesema ni mahali ambapo watu wanakusanyika kwa ajili ya kuabudu. Lakini kuna madhabahu ambayo ni mtu. Kwa mfano, ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10, tunaona habari za Kornelio. Kornelio alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaomba sana, alikuwa ni mtakatifu, tena yeye na nyumba yake wote walikuwa watakatifu. Lakini tunamwona Kornelio pia anakuwa ni mtu ambaye alitoa sadaka nyingi. Na Biblia inasema maombi yake na sadaka zake zilikafika mbinguni. Malaika akatumwa kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa Kornelio. Sasa angalia, Kornelio maombi yake na sadaka zake zimefika mbinguni. Lakini tunaona malaika anaagizwa, anaambiwa, Kornelio anaagizwa, akatokewa na maono wazi wa saa 9 mchana. Akaambiwa nenda kamtafute Petro. Sasa swali tu jepesi, kama Kornelio maombi yake yamefika mbinguni, kitu ambacho kila Mkristo anahitaji hilo, maombi yake yafike mbinguni. Lakini pia sadaka zake zimefika mbinguni. Hivi huyu mtu alihitaji mchungaji au alihitaji kuhani au alihitaji nabii au alihitaji mwinjilisti au mtume ndani ya kuongozwa kiroho? Kwa sababu kama yeye maombi yamefika mbinguni, sadaka imefika mbinguni, je, kulikuwa na haja gani ya kuhitaji mtu wa kumuongoza kiroho? Lakini tunaona malaika anatumwa, anaambiwa nenda kamwambie Kornelio akamtafute mtu anaitwa Petro. Na tunaona Kornelio alituma watumwa wake pale kwa sababu alikuwa ni akida, alikuwa ni mtu mkubwa. Tunaona Kornelio baada sasa ya kutokewa na malaika akatumwa kwenda kwa Petro. Alifika kwa Petro na akaambiwa, utapofika kwa Petro sikiliza maneno yake. Kwa hiyo tunaona kabisa Kornelio ijapokuwa maombi yake yalisikika, sadaka zake zilisikika, lakini tunachokiona ni kwamba akaunganishwa na madhabahu ambayo ni mtu, na huyu si mwingine ni Petro.
Okay.
Kwa Petro alifanyika kuwa madhabahu, na tunaona baadaye walijazwa Roho Mtakatifu. Kornelio na watu wake walijazwa Roho Mtakatifu, lakini baadaye kilichofuata ndani yao waliweza kubatizwa kwa jina la Yesu, na tunaona pale kilichotokea, waliendelea kutabiri, waliendelea kufunguliwa na walidumu katika maisha ya wokovu. Kwa hiyo kuna madhabahu ambayo ni mtu.
Okay. Mimi leo nitajitahidi kuuliza kwa mifano.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi hapa ikawa nina imani kwamba labda nikienda pale nitaponeka.
Ndio, ndio.
Mimi ninayo imani kwamba nikifanya hiki mambo yangu yatakaa sawa sawa. Sio uchawi.
Ndio, ndio.
Sio uchawi.
Sawa.
Imani ya Mungu kwamba mimi naamini hiki na ninaamini hivyo.
Imani ya Mungu.
Ninavyoamini hivyo mimi mwenyewe naweza kuwa madhabahu, kwa sababu naweza kuponywa, naweza kuamini na kikatokea. Naweza kugeuka kuwa madhabahu kwa sababu ninaweza kuwa na imani hiyo na kikatokea na nikaponywa jambo ambalo naamini.
Narudi pale pale kwamba lazima huyo mtu awe wakfu. Ndio maana unaona hata kama mtu ni mchungaji anawekwa wakfu. Kama mtu ni askofu anawekwa wakfu.
Sasa kinachomata ni wakfu, kinachomata ni kupona, kinachomata ni kuwa sawa kwenye eneo ambalo unaliombea.
Ndio.
Kinachomata ni kitu gani? Kwa mfano mimi labda sijapewa hiyo wakfu, lakini naamini na inakuwa, na sijapewa hiyo wakfu.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Imani ni jukumu la kila mtu au ni wajibu wa kila mtu. Imani kila mtu anatakiwa kuamini. Lakini je, ni wapi pamewekwa wakfu na ni nani amewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya kuhudumia watu? Hilo ni jambo lingine. Unaona, lakini swala la imani kila mtu anaamini. Haimaanishi kwamba, ndio maana kuna mtu mwingine sio mchungaji, sio kuhani, sio nabii, lakini ana uwezo hata akilala usiku akaona maono, akaona ndoto na mambo yale yale yanatokea. Lakini bado hajaitwa katika kazi ya huduma, kwa sababu tunaona kuna mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Kuhani Eli. Kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya kwanza. Unaona pale Kuhani Eli Samuel wa kwanza sura ya 3, unaanza kuona pale ni kwa namna gani ambavyo Kuhani Eli alikuwa ameachwa na Bwana, ameachwa na Bwana Yesu. Lakini tunaona kitu ambacho kimetokea pale, tunaona Samuel, Mungu sasa anaamua kumtokea, Yesu anaamua kumtokea Samuel. Na kilichotokea ni kwamba Samuel hakujua sauti ya Mungu wake, lakini alijua sauti ya baba yake wa kiroho. Kwa hiyo unaona, ijapokuwa ametokewa, lakini anasikilizishwa sauti ile ya baba yake wa kiroho ambaye ni kuhani Eli. Kwa hiyo unaona alivyokuwa anaitwa, alikuwa anaitika, alafu anamfuata kuhani Eli. Anamwambia umeniita, kwani Eli anamwambia sijakuita. Sijakuita. Sasa akawa anashangaa, mbona nimesikia sauti yako na unasema hujaniita? Mpaka alipoenda mara ya tatu ndipo akatambua, kumbe huyu mwanangu wa kiroho. Maana hakumzaa Samuel kimwili, lakini alimzaa kiroho, kwa maana alimlea Samuel mpaka akakua katika malezi mazuri ya kiimani. Kwa hiyo unaona, tunamuona pale kuhani Eli anamwambia Samuel, sasa hivi ukiitwa sema Bwana, ni tayari kusikia useme nami. Unaona? Kwa hiyo tunaocho ukiona pale Samuel akaitika ndio akajua kwamba anaitwa na Bwana Yesu. Kwa hiyo unaona uhusiano wa mtu na Mungu wake au mtu na Yesu lazima uwe unaambatana na baba wa kiroho. Lazima uwe unaambatana na baba wa kiroho. Hilo ni jambo la muhimu sana. Ni la muhimu sana kwa sababu pasipo kuwa na baba wa kiroho Ndio maana hata kama unayo imani namna gani, uwe na baba wa kiroho. Ndio maana nimesema kwamba kuna madhabahu ambaye Yesu anaweka mtu. Ndio maana kila taifa lilipokuwa linataka kuokolewa lilitumia mtu. Kwa mfano kuna mapigo mawili ambayo Mungu aliadhibu wanadamu. Moja ilikuwa gharika, mbili ilikuwa moto. Lakini tunachokiona ni kwamba kipindi cha Nuhu, Nuhu alikuwa mwenye haki, na tunaona yeye aliingia peke yake kwenye safina na watoto wake na watoto wa watoto wake. Mwanzo ile sura ya 8 mstari wa 20 utaona pale alijenga madhabahu Nuhu. Alipojenga madhabahu tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe akaapa, yani akasema sitailaani nchi tena. Unaona? Kwa unaona nguvu ya madhabahu inakuwepo kwa sababu ni mahali pa kuabudu, lakini pia pakitolewa sadaka inakuwa na nguvu zaidi katika eneo la kuondoa iwe laana, iwe magonjwa, iwe mauti, inaondoka kupitia madhabahu. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba kila mtu hata kama una imani ya namna gani, lazima uwe na madhabahu, mahali ambapo unaabudu, mahali ambapo unamtumikia Yesu, mahali ambapo unapeleka dhabihu zako, mahali ambapo unajibiwa maombi yako. Na hii itasaidia sana, inasaidia sana. Mtu yote akishatambua madhabahu yake ni mahali gani, inamsaidia sana katika maisha yake ya kiroho. Kwa sababu wakati mwingine anaweza hata asiwepo, yule kiongozi wa kiroho au mchungaji wa mahali pale au kuhani wa mahali pale, lakini kwa sababu watu wanatambua madhabahu yao, wakienda pale zile nguvu za Yesu zinakuwa ziko kwenye madhabahu pale, na watu wanapokea uponyaji au uzima katika maisha yao.
Okay. Sawa, kama umetuma maoni nitakuja kuyasoma hapa saa 2:30. Tuko hapa mpaka saa 3. Niko na kuhani Elisante Kifaru wa Yesu huyu. Tuko naye hapa tunajadiliana naye mpaka saa 3, na leo tunajaribu kutazama zaidi madhabahu. Wewe unasemaje mtazamo wako kuhusu hilo? Na kama una swali takuja kumuuliza hapa. Nimeuliza awali kwamba madhabahu, kuna madhabahu ambao hakuna imani na ukweli. Na ni wakati gani tunashindwa tunaweza kutofautisha kwamba haya ni madhabahu ya kweli, haya na yenyewe yana miujiza tu ya kidunia, haya sio yenyewe. Japo ukiyatazama unaona kama yanataka kutenda jambo linalotaka kufanana. Nadhani tumetahadharishwa kwenye Biblia kwa maana ya atakuwepo manabii wa uongo. Sasa unakuta nabii yupo, ukamkuta askofu, unamkuta mchungaji au mwinjilisti yoyote original anatema vitu vya kweli, lakini unakuta vice versa, naye yupo tu na anatema vitu, ukiangalia unasema kabisa hii mbona kama na huyu tunashindwa kuelewa. Ni wakati gani tunatofautisha, tunaweza kutofautisha kwamba haya ni madhabahu ya kweli na uzima, haya ni miujiza ya mauzauza. Karibu sana baba.
Au madhabahu ya mauti.
Au madhabahu ya mauti.
Ndio. Sasa kwanza nataka nirekebishe hicho kitu, ili neno manabii wa uongo limezoeleka sana.
Watu wanasema hivyo sana.
Yaani manabii wa uongo lakini Biblia imeandika makristo wa uongo wako kabisa.
Wanasema Makristo wa uongo.
Tena hawaitwi Wakristo, wanaitwa makristo wa uongo. Kwa hiyo uongo uko pande zote. Mtu anaweza kuwa mtumishi lakini wa uongo.
Unajua kwa nini
Mtu anaweza
manabii wa uongo imechukua kasi?
Ndio.
Kutokana na matendo. Unajua manabii ni watu ambao tunaamini walikuwa wanapewa mission nyingi sana na Mungu za kwenda kufanya.
Ndio.
Na umeongea kitu kizuri sana. Ukisoma, angalia swala lote la wana wa Misri wale, ile mission yote Mungu hakutenda bila kuongea na mtu. Nenda kwa kina Elia kule wakati na kina Nebukadnezar kule, Mungu hakutenda jambo bila kuongea na mtu. Nenda kwa Musa mwenyewe, kwa Daudi, wakati Daudi anafanya jambo kwenye ule, Mungu aliongea na mtu kwanza.
Ndio.
Nenda kwa Ibrahimu, wakati wa kina Nimrod kule wanafanya mambo yao yale, lakini Mungu aliongea na mtu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata wakati wa Sodoma, Rutu, kina Rutu kule, kabla ya Mungu kuyajatenda jambo alitoa maelekezo kwa mtu. Maana yake ni kwamba hawa manabii, wafalme hawa waliokuwa wanatumwa na Mungu, Mungu anawasiliana nao moja kwa moja. Sasa kama anawasiliana moja kwa moja, wakitudanganya ni rahisi zaidi kuwashtukia au kuwashutumu kuliko hawa Makristo. Kwa hiyo labda hiyo ndio imechukua kasi.
Kwa sababu wanaonekana na jamii zaidi.
Kwa sababu wanaonekana na jamii, afu hawa wanakuwa na kofia fulani, tunaamini hawa wanatumiwa na Mungu moja kwa moja. Labda hiyo ndio imewapa sifa zaidi kuliko hawa Makristo. Karibu sana.
Kuna wachungaji wa uongo, kuna mitume wa uongo, kuna lakini nafikiri ni ile generation, ni kizazi.
Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini manabii wamechukua kasi zaidi. Kizazi kile.
Unajua ukweli usiopingika, unaona miaka yetu hii ya miaka ya 2000 hii tunaona huduma za kinabii zimekuja kwa kasi. Lakini pia tunachokiona ni kwamba kinachotokea ni kwamba msingi, Biblia inasema msingi wa mwenye haki ukiharibika atafanya nini? Kwa hiyo unakuta hata katika mambo mengi ya kitumishi kinachojengwa ni msingi. Msingi gani? Lakini nikirejea ile swali ambalo umeniuliza kwamba tutatambuaje kujua kwamba madhabahu ambayo ina mtumishi wa kweli na wa uongo, na ukasema kwamba juu ya miujiza. Nataka niongee jambo moja ambalo la msingi sana. Ukiondoa miujiza umemwondoa Yesu.
Ukiondoa miujiza.
Umemwondoa Yesu. Kwa sababu Yesu ni mtenda miujiza. Yesu ni mtenda miujiza. Ila Yesu alisema pamoja na yote hayo ambayo yanafanyika, ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya Mathayo mtakatifu sura ile ya 7, sura ya 7 mstari ule wa 21 hadi wa 23. Ili andiko linatumika sana na wengi hawafiki mpaka mwisho kuangalia kitu gani ambacho kimeandikwa. Linasema hivi, Mathayo sura ya 7 21 hadi 23. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, siwajui ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba si kwamba kutoa pepo ni manabii wa uongo. Kufanya miujiza si kwamba ni manabii wa uongo. Na wala kwamba Biblia imezuia, hapana. Lakini tunacho mtu anatoa mapepo, mtu anafanya miujiza lakini anatenda maovu. Ndio maana ilifika mahali Yesu akasema yaacheni magugu na ngano yaote pamoja. Yeye ndiye atakayejua gugu liko wapi, alinyofoe na ngano aiache salama. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kwa kusema kwamba kwa sababu manabii wa uongo labda wapo, labda wanatenda miujiza, kwa hiyo ukachukia miujiza kabisa, yani ukasema mimi siamini miujiza tena. Kwa nini? Kwa sababu manabii wa uongo wanafanya miujiza na tabia zao labda chafu. Hapana, haiendi hivyo. Haiendi hivyo kwa sababu kama ulivyosema kwamba mtu anaweza kuwa na imani na anaweza kawa na ongozo, kwa sababu jukumu la kuwa na Roho Mtakatifu ni la kila mtu. Lakini kuwa na Roho Mtakatifu haimaanishi kwamba sasa hutaki kuongozwa, lazima uongozwe. Lazima uongozwe. Kwa hiyo unakuta huyu ambaye ni amepewa dhamana kuwa kiongozi wa kiroho, kikubwa lazima naye ajiepushe na maovu. Ndio maana hapo haiandikwi tena kutenda dhambi, anaitwa kutenda uovu. Biblia inasema kila alitaje jina la Bwana Yesu na aache nini? Awache uovu. Aache uovu. Kwa hiyo Yesu alisema mtawajua kwa matendo yao. Kwa matendo yao. Kwa ile swali uliloniambia kwamba utajuaje? Mtawajua kwa matendo yao. Kama mtu anasema yeye ni kuhani au Mchungaji au ni nabii, lakini unaenda baa unamkuta naye anapiga pombe tu vizuri kawaida kama watu wengine. Sasa hapo wewe mwenyewe ndio utajua kwamba hapo umekutana kweli na nabii wa uongo. Sasa uongo unakuja kwa ajili ya nini? Uongo ni kinyume na neno. Hili ndio kitu ambacho watu wengi hawajajua. Wanafikiri, wanasema tu manabii wa uongo wanatenda miujiza, lakini hawajui kwamba nabii wa uongo ni yule anaenda kinyume na neno. Kama yeye ni kuhani au ni mchungaji au ni askofu, anafanya chochote ambacho ni kinyume na neno, huyo ni nabii wa uongo. Hata kama sio mlevi, sio mzinzi, sio mtenda mabaya, ni mtu mzuri kwenye jamii, lakini kama anaenda kinyume na neno anaitwa nabii wa uongo. Kwa neno uongo ni kulichanganya neno la Mungu na uongo. Uongo huu kwa namna gani? Maana yake kutokwenda sawa sawa na maandiko matakatifu. Ndio maana unaona hata wakati Yesu anamshinda shetani alipokuwa anajaribiwa katika hali ya kuvaa mwili wa kibinadamu, tunaona kabisa ya kwamba Yesu anamwambia shetani, anamshinda shetani, anamwambia imeandikwa, imeandikwa umwabudu Bwana Mungu peke yake. Unaona? Kwa hiyo unaona pale kwamba neno ndilo ambalo linasababisha kujua mtu ni wa uongo au wa ukweli. Lakini jambo la pili ni hilo sasa la matendo ya mtu, tabia ya mtu. Tabia ya mtu. Nakumbuka nikirejea kipindi kilichopita cha tulikuwa na kipindi kizuri hapa cha Pasaka, cha ufufuo. Yesu nilizungumzia kasema kwamba unakuta mtu anakuwa na mwili wa asili. Yaani unakuta anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa nabii, lakini mtu bado ana maroho yale ya kimizimu au mikataba ya giza. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuwa ni mchungaji mzuri tu, lakini unaona familia alizotoka labda kuna mambo ya kichawi au kuna maagano fulani au kuna makafara fulani kwenye familia. Sasa yale maroho huwa yanafuatilia. Yanafuatilia, saa nyingine huwa yanaharibu tabia ya mtu. Ndio maana ni vizuri sana unapokuwa kiongozi wa kiroho, lazima uwe mtu wa kufunga, lazima uwe mtu wa kuomba, lazima uwe mtu wa kukesha, lazima uwe mtu ambaye muda mwingi unatafakari neno. Ni ngumu sana kushambuliwa, ni ngumu sana kushambuliwa. Ijapokuwa bado Yesu, nikimaanisha Mungu, anakuwa bado ana neema juu ya watumishi wake, kwa sababu anaheshimu yale mafuta ya madhabahu. Unajua Mungu akiamua kutumia kitu anatumia hata jiwe. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kawa ni jiwe, lakini bado Yesu akalitumia. Hawezi kulitupa, akalitumia kwa namna fulani ya kuangamiza kazi za giza. Ndio maana unaona hapa walifanya miujiza, walitoa pepo, lakini walitenda maovu. Lakini haimaanishi sasa watu wanapokea miujiza kwamba ilikuwa fake. Watu waliponywa kweli, watu wamefunguliwa kweli. Kwa unakuta ndio maana unaona Paulo anasema ijapokuwa ninahudumia wengine, lakini hata mimi nakaza mwendo niifikie mende ya dhahabu, ya thawabu. Kwa hiyo unaona ni kiwango gani ambavyo hata sisi lazima tuchuchumilie, tuwe na bidii katika kutafuta nguvu na ufalme wa Yesu, ya kwamba usiwe tofauti au kinyume nasi katika wokovu.
Okay, sawa. Najua nitakuja kusoma maoni hapa muda si mrefu, Makuliga ataleta hii mashine hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hakuna mashaka kuhani kwamba
Ndio.
hata kama kutakuwa na kuonyesha matendo ya namna ile, ni mazingira gani yanaweza sasa haya madhabahu yakatumika kama sehemu muhimu sana ya wokovu wa mwanadamu? Ni mazingira yapi yanapelekea? Ni wakati wote ama wakati wa shida tu?
Aha. Ya, ubarikiwe sana. Niliwahi kusema kwamba maswali yako mara nyingi yanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Asante, amina.
Kwa sababu yani umeongea kitu cha msingi sana ambacho kama wewe ni mchungaji, ni askofu, ni kuhani, nabii, naona hii challenge umeipata ndani ya kanisa lako au mahali ambapo unaongoza watu kiroho. Kwa maana ya kwamba ukweli usiopingika, watu wengi sana wanatafuta msaada wakati wa shida. Akiwa na uhitaji ule ndipo anatafuta.
Hata lile kanisa ambalo alikuwa analiona ili alifai, alikuwa anaona hili tu bwana, hili la mabanzi tu, hili labda la turubai tu. Lakini akiwa na shida ataingia pale na ataombewa na atafunguliwa. Lakini akishafunguliwa anaondoa mguu tena, anaenda mahali pengine na anadharau pale alipoombewa. Kwa hii ni kawaida. Ni kawaida na niseme unaweza kusema ni utashi wa mwanadamu mwenyewe. Yes, mwanadamu anao uamuzi wa kuamua afuate kipi, afanye kipi, aokoke au asiokoke, arudi nyuma au asirudi nyuma, aendelee kuabudu kwenye madhabahu ambayo imemfungua au aache. Unakuta ni hivyo. Lakini tatizo kubwa ni kwamba wengi wanakuwa bado hawaelewi maana ya wokovu ni nini. Kwa sababu kuna kitu ambacho ukisoma kitabu cha Yohana Mtakatifu utaona hata wakati ule Mafarisayo wengi walimwamini, lakini Biblia inasema kwa sababu ya utukufu wa wanadamu kwa sababu ya utukufu wa wanadamu wakagoma kumwamini. Kwa kuna wakati mwingine ambapo unakuta mtu anaweza kuupata ukweli, akajua ukweli, lakini kwa sababu anatafuta utukufu wa wanadamu, inawezekana yeye kwenye ukoo wake peke yake ameokoka, anaona ndugu zake wote hawajaokoka, na labda hao ambao hawajaokoka wanaabudu mahali fulani. Sasa yeye ni kama akienda mahali fulani sehemu nyingine kuabudu kwenye madhabahu nyingine, anaona kama ametengwa au kama anaona kama amewakana ndugu zake. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba anampenda Yesu kweli, lakini baadaye anapata huruma juu ya ndugu zake, juu ya wale marafiki, juu ya ile kampani, mazingira. Kwa hiyo inabidi sasa aache wokovu au aungane na ndugu zake au aungane na dini ya ukoo au dhehebu la kiukoo kule, ili aonekane hajawaacha ndugu, lakini hakumbuki kwamba wokovu ni wa kwake. Wokovu ni wa kwake. Kusoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari ule wa 42 na 43 tunaona pale, walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini. Walimwamini Yesu, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Unaona? Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Kwa sababu kubwa sana watu hupenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu mwenyewe. Unajua tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba utukufu ule wa Mungu ni sawa unaweza kuonekana, lakini kwa kiwango kikubwa ule utukufu unafanya kazi ndani ya mtu. Lakini utukufu wa wanadamu unaonekana machoni pa watu moja kwa moja. Kwa hili lina nisema utukufu wa wanadamu unakuwa na mvuto zaidi kwa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu, kwa sababu utukufu wa Mungu ni kama machoni pa watu hauonekani haraka haraka, lakini utukufu wa wanadamu unaonekana. Kwa mfano gorofa linaonekana, gari zuri linaonekana. Imefika mahali mpaka mtu labda aamini kwamba huyu sasa ni kuhani, huyu sasa ameitwa na Mungu. Kwanza anaangalia anatembelea gari gani. Anaangalia sasa anatembelea gari gani. Ule ni utukufu wa wanadamu. Si kwamba ni kitu kibaya, sio kitu kibaya, lakini utukufu wa wanadamu. Anaangalia anakaa nyumba gani, anakaa kwenye gorofa, huyu ndo mwenyewe, huyu ndo kweli ndo mchungaji wangu, ndo mlezi wangu wa kiroho. Unaona? Kwa kuna mambo ambayo yanavuta, hata majengo ya kanisa yanavuta sana. Hata jengo limejengwa zuri sana. Kiingia hapa nimeingia hapa, naona ninaingia kuabudu. Hiyo yote ni utukufu wa nini? Wa wanadamu. Lakini kikubwa ni madhabahu. Je, mahali pale unapoenda unapata yale malezi ya kiroho, unapokea uponyaji, unasikia nguvu za Mungu ndani yako. Ndio maana kuna mahali pengine labda ni kuambie jambo hili Nyanda. Kuna mahali pengine ukienda kuabudu, yani unajikuta tu unapiga usingizi. Yani ni usingizi tu, unakoroma kabisa, unakoroma kabisa usingizi. Lakini kuna mahali ukienda hata kama ibada ni ndefu, usinzii.
Sababu
Usinzii kabisa. Na unaweza kukuta ibada ulizoea ibada masaa mawili, ibada ikawa masaa 10, na unashangaa huchoki, husikii njaa na usinzii. Lakini kuna mahali pengine ibada ni saa hili, lakini umechoka na unasinzia hapo. Hiyo ni madhabahu.
Okay.
Nguvu ya madhabahu.
Haya, saa 2:47.
Ndio. Ndio.
Tuko hapa mpaka saa 3 kamili. Anasema Nyanda, nimefuatilia mjadala mchungaji, nimempenda, Mungu ambariki, lakini naomba kuuliza, mbona waimbaji wa sasa kusifu na kuabudu kwenye mabano wanaimba ukumbini, hakuna madhabahu wala mchungaji? Hili nalo mtumishi analisemaje? Naomba kujua.
Aha. Aha. Sasa narudia tena kwamba hapo naamini ilikuwa ni eneo la tamasha. Sasa hapo nazungumzia mambo ya tamasha. Tamasha inaweza kufanyika kokote. Tamasha inaweza kufanyika kwenye uwanja, tamasha inaweza kufanyika kwenye ukumbi, mahali popote. Lakini pia huduma ili iwe wakfu lazima ifanyike kwenye madhabahu. Ndio maana ikifanyika nje tunaita mikutano ya Injili. Au tunasema huduma ya uinjilisti, kwa sababu uimbaji ni huduma ya uinjilisti pia. Uimbaji ni huduma ya uinjilisti. Wanashuhudia watu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo wanapoenda kwa mfano kwenye ukumbi au kwenye uwanja pale wanatoa ile huduma. Yaani ni kama huduma ambayo iko ndani sasa inatolewa nje. Au niseme kama ni machinga anavyotembeza vitu nje huko. Kwa ajili ya mwingine anafanya dukani, mwingine anaenda nje. Lakini lengo ni nini? Lengo ni kwamba ile huduma inaenezwa. Sasa kwenye kueneza injili, unapoeneza lazima kuna mahali kunakuwa na madhabahu.
Okay.
Kwa hiyo wataimba, lakini mwisho wake watarudi kwenye madhabahu.
Haya, nasema mchungaji, Mungu akubariki sana kwa huduma. Nimefurahi sana mada ya leo na uelewa wako wa neno la Mungu. Huyu anasema anaitwa John kutoka Njombe, anapenda kuuliza, je, ikiwa miujiza inatendeka na watu anasema wanabarikiwa na neno na wanaokoka, lakini pengine ikawa madhabahu sio ya Mungu aliye hai, je, wale watu wa uamini watafika mbinguni?
Aha. Sawa. Ameuliza swali zuri sana. Swali la mtu kufika mbinguni au kutokufika mbinguni, jambo la kwanza ni la mtu mwenyewe. Kwa sababu mtu anaweza kuwa kwenye madhabahu sahihi yenye moto, yenye nguvu za Mungu, nguvu za Yesu, lakini kama akiamua kwenda jehanamu anaenda mwenyewe. Sasa narudia kwenye swali kwamba mtu akiwa hayuko kwenye madhabahu iliyo sahihi, na wale watu je, wataenda motoni? Jibu ni rahisi tu. Yesu alisema, nilisoma kitabu cha Mathayo sura 28. Mathayo sura 28, ninaenda kusoma pale, tutapata ujibu. Sasa neno liko wazi sana. Mathayo sura ya 23 mstari ule wa 20, okay. Mstari wa 16. Ole wenu viongozi vipofu ninyi msemao atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi ni vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu? Unaona, kuna andiko katika neno linasema kipofu akimuongoza kipofu wote wanaenda shimoni. Yaani kipofu akimuongoza kipofu hawaponi, yaani wote ni shimoni. Kwa hiyo jibu ni fupi tu.
Kwa hiyo jibu ni fupi tu kwamba utakuwa kwenye moto.
Kabisa. Kama haupo kwenye madhabahu sahihi na unaongozwa na kiongozi ambaye sio sahihi, basi wote ni shimoni. Karibu.
Kuna tofauti gani kati ya madhabahu ya kale na ya leo? And kwa nini madhabahu za leo zimepoteza nguvu? Anaitwa John kutokea Dar es Salaam. Mwingine anasema mtumishi, naomba kuuliza.
Nijibu tu ile kirahisi.
Okay.
Madhabahu imepoteza nguvu kwa sababu moja tu. Watu hawatafuti uwepo wa Bwana Yesu kwa nguvu zao zote nyakati hizi. Watu wanatafuta maisha kuliko kutafuta zile nguvu. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanapoteza ule uwepo. Karibu.
Okay. Sasa mtumishi, naomba kuuliza, je, wale waliookoka na wanakataa kubatizwa kwenye maji mengi wataingia mbinguni? Leo watu wanauliza maswali hayo.
Ila somo la ubatizo nafikiri ni ajenda nyingine.
Ile ya nyingine nasema mwanadamu Okay, naona wewe ameunganisha sana message. Mungu awabariki kwa huduma watumishi. By Lydia kutoka Mbeya. Mwingine anasema kwani watu wanatumia mafuta imani? Anasema kwani watu wanatumia mafuta imani sinatosha mtumishi? Okay, ajabu kutaka kusema hivyo. Kuna watu wanatumia tu mafuta. Je, yale mafuta ni inaweza kuwa ni madhabahu?
Kwanza madhabahu lazima iwe na mafuta.
Kwa hiyo mafuta yenyewe madhabahu tosha.
Yaani madhabahu tu yenyewe ni mafuta. Sasa inategemeana, unajua kwa mfano huduma hii ya mafuta kwa nini imekuwa na nguvu kwa kizazi hiki? Kwa sababu moja kubwa. Unajua kwanza mwili wa mwanadamu ni mafuta. Akishaoga lazima apake mafuta. Kwa hiyo mafuta yanabeba nafasi kubwa katika kimwili, lakini pia katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu ile nguvu ya Mungu. Unaona vile ambavyo Yesu kabla kabisa ya kuanza kuombea mtu yote akasema roho ya Bwana juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Sasa wengi wanafikiri kwa sababu na Roho Mtakatifu tu maana yake ndio inatosha mafuta hayo. Hapana, kuna mafuta ya kuombea. Kwa mfano, kwa nini tu wengine wanaombea fruto ndo damu ya Yesu. Mwingine anaombea juice ndo damu ya Yesu. Mwingine anaombea wine anasema ndo damu ya Yesu. Anaombea mkate. Wengine mpaka wengine wanaombea biskuti. Biskuti anasema ni mwili wa Yesu. Sasa kwa nini hapo tunatumia hivyo? Tungekataa na hapo kwamba kwa nini tunatumia, tungetafuta damu ya Yesu original kabisa. Au mbona ni original. Kwa hiyo kwa mafuta yanatumika. Isipokuwa sasa kitu cha muhimu ni kwamba yani mimi ambacho kwa namna moja ama nyingine naweza nikawa kwa namna nyingine kwamba nachokiona ni kwamba haitakiwi sasa kuwa kwamba lamba kila siku kila siku kila mara, lakini huduma ya mafuta ipo.
Asante sana, na nisome ujumbe wa mwisho. Naitwa Paul Joseph kutoka Rukwa Nyanda. Namshukuru mchungaji kwa neno zuri na mafunzo mazuri aliyotoa leo. Naomba kuuliza, je, ni kwa nini madhabahu mengi yamekuwa ni ya miujiza tu? Ni njia sahihi ya kwenda mbinguni? Nadhani huu ndio ujumbe wa mwisho kwa leo, kwamba yeye anaona tu ili yaonekane ni madhabahu lazima kuwe na miujiza peke yake. Ndio anajaribu kusema kwa nini mengi yamekuwa hivyo.
Yaani nilishajibu hilo nikasema ukiondoa miujiza umemuondoa Yesu.
Kwa lazima kuwe na miujiza.
Yesu alitenda miujiza mingapi?
Na mara nyingi huwa naona mafuta, hii mjadala wa mafuta huu, nakumbuka pahala fulani Yesu nadhani alitema mate nafikiri.
Alitema mate, akakoroga udongo, akampaka mtu.
Yale nadhani ndio mafuta yenyewe ya kipindi hicho tufanyaje. Mimi nikushukuru sana kwa kushiriki, lakini pamoja na haya kuna watu wangeweza kuwasiliana kwa maana kutaka kuendelea maswali kama haya yanaweza kuwa yanaulizwa kwako moja kwa moja.
Asante, asante sana. Asante sana. Ndio.
Mimi natoa fursa ya wewe kutoa mawasiliano.
Ndio. Asante sana, asante sana. Yeyote anayehitaji kunitafuta au unahitaji msaada wa kiroho au unahitaji pia kuinua na kusapoti huduma yangu, kwanza kabisa tunapatikana kwa hapa Mwanza, tunapatikana Kitangiri, eneo la Mihama, kanisa la House of Prayer Reformation Church, madhabahu ya uzima na amani. Lakini pia tuko Arusha, tunapatikana Sanawari ya juu, kisema tu kwa Kifaru wa Yesu pale, madhabahu ya uzima na amani. Namba za simu ambazo ninatumia ni namba ya Vodacom 0754 75 42 34. Narudia 0754 75 42 34. Lakini pia napatikana kwenye mitandao ya kijamii, andika tu Kifaru wa Yesu, utaona pale video na unakuomba usubscribe na utaona matukio mbalimbali ya kihuduma.
Asante sana.
Karibu sana na nitafurahi kukuona au ukinipigia simu. Yesu akubariki sana.
Asante sana, mimi nakushukuru sana, angalau muda wangu umekimbia.
Ndio.
Dakika moja hii tuondoke kwa kujikabidhi kwa Mungu.
Amen. Bwana Yesu, ninakushukuru na kutukuza na kuinua. Umbariki kila mmoja na kumtendea mema katika maisha yake. Ninatamka sasa siku ya leo ni siku ambayo umeweka kwa ajili ya kuabudu, watu wakienda katika madhabahu. Natamka kila mmoja atakayeenda siku ya leo apate kufunguliwa, apate kupokea uponyaji, apate kupokea muujiza wake na kile haja ya moyo wake ipate kutimia. Zaidi ya yote, ninaachilia uponyaji na ufungulivu wale wote ambao wanahitaji kujifungua. Yesu umpe uchungu wa kujifungua na ajifungue salama.
Katika kila mateso na magonjwa yote nayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza amani. Naiombea nchi yangu Tanzania, namwombea rais wangu, naombea waziri mkuu, naombea viongozi wote wa nchi yetu ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Amen.
Asante sana. Mimi nakushukuru sana baba.
Asante sana.
Asante sana, nitakuja Mihama hapo baba.
Ninashukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana.
Karibu pia na wewe.
Asante sana. Kwa niaba ya timu nzima, Emmanuel Makuliga, na leo tumejikita hapa kutazama zaidi nini maana ya madhabahu, na kuhani Elisante Kifaru wa Yesu ametupitisha kwa utulivu sana, na mimi leo nimepata masomo makubwa sana kujua hizi tofauti.
Asante sana. Asante sana.
Tukutane tena Jumapili katika Amka na Tumsifu Mungu. Na kwa niaba ya mtayarishaji basi Emmanuel Makuliga na wenzake Elisha Ndalo, niwatakie asubuhi njema na Mungu awatunze. Asante sana.
Amen. Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku